Shu'abul iman, vigawanyo vya iman. Iman ina vigawanyo vingi, ina matawi mengi, matawi ya iman. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. متفق عليه. Imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, al-imanu bid'un wa sab'un, imani ni mafungu 70 na kadhaa, ima 71, 72, 73, 74, 75. Neno bid'u wanasema ahlul ilmi ni idadi kuanzia 3 mpaka 9. Wako waliosema kuanzia 1 mpaka 4 katika wanawazuoni. Wako waliosema kuanzia 3 mpaka, almuhim kwamba wametofautiana kuizungumzia bid'a kwa lugha, lakini kilichoshuhurika katika akwali za wanawazuoni kwamba neno bid'a ni kuanzia idadi ya 3 mpaka 9. Kwa hiyo inaweza kawa 73 au 74 au 75, lakini mpaka 79. Tufahamiana vizuri juu ya neno bid'a. Kuna kauli nyingi za wanawazuoni, iliyoshuhurika ni 3 mpaka 9 ndiyo bid'a. Al-imanu bid'un wa sab'un, imani ni matawi 70 na kadhaa. Kadhaa yetu ni nini? Kadhaa yetu ni 3, 4, 5 mpaka ngapi? Mpaka 9. Au bid'un wa sittun, au ni 60 na kadhaa, lakini haivuki kwenye 70 kwa mujibu wa 60, na kwenye 70 haivuki kwenye 80. Tumeelewana vizuri? Tayib. Fa afdaluha, iliyo bora, fa afdaluha, fungu lililo bora au kipande kilicho bora, sababu shu'ab pia ni juz, ni sehemu. Fa afdaluha tuseme ni tawi. Fa afdaluha kwenye riwaya nyingine fa a'laha, fa a'laha, tawi la iman ambalo lipo juu zaidi kwenye kilele. Tujalie iman ni mti una matawi, tumefahamiana vizuri. Tutasema fa a'laha, tawi ambalo lipo juu zaidi kuliko mengine. Fa afdaluha, tawi ambalo ni bora zaidi kuliko mengine, qawlu la ilaha illa Allah, ni neno la la ilaha illa Allah. Neno la la ilaha illa Allah katika iman, na hili lipo juu kabisa, kama alivyosema Allah katika Qur'an alipokuwa akilipigia mfano hili neno la la ilaha illa Allah. Daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi as-samaa, far'uha fi as-samaa, tawi lake liko juu kwenye kilele, ndio la ilaha illa Allah. Na kwa nini la ilaha illa Allah limepata ubora huu? Sababu la ilaha illa Allah ndiyo dini, la ilaha illa Allah ndiyo kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah ni tauhid. Na imekuja katika hadith iliyozungumzia bora ya maneno ambayo ameyasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yalisemwa na mitume waliomtangulia, bora ya maneno. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, khairu duai du'a yawmi Arafa, bora ya dua ni dua itakayoombwa siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana, na bora ya maneno niliyoyasema mimi, wanabiyuna min qabli, na yaliyosemwa na manabii walionitangulia kabla yangu, bora ya maneno yaliyosemwa na manabii waliotangulia na mimi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Fahadhihi afdalu kalima qilat ala al-itlaq, bora ya maneno yaliyosemwa kwa ujumla. Ukiulizwa nini ni yapi maneno bora kwa ujumla wake, ni la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na tawi la chini yake, tawi la chini ya mti huo, Tawi la juu yake yani mti huo la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na tawi la chini ya mti huo, imatatul adha anit tariq, ni mtu kuondoa udhia, kuusogeza udhia, kuutoa katikati ya barabara, kuutoa njiani, kuondoa udhia barabarani. Udhia ni kila ambacho kinawaudhi watu. Ukaona kinyesi kiko katikati ya barabara, wakisogeza, wakiondoa, chupa, mwiba, mti unaozuia watu kupita na mfano wa hayo ambayo yanawaudhi wapitaji. Hilo ni tawi la chini katika mti wa imani. Walhayau, na haya, shu'batun min al-iman, ni tawi katika mti wa imani, ni tawi katika mti wa imani au ni sehemu katika imani. Nini maana ya haya ambayo inakusudiwa katika hii hadithi? Haya ni ile tabia nzuri, khaslatun hamida, tabia iliyokuwa njema nzuri, inamfanya mwenye tabia hiyo kutenda yale yaliyokuwa mazuri tu, na inamzuilia mwenye haya hiyo, inamzuilia kuyatenda yale ambayo hayalingani na sharia. Haya yake inambeba kutenda makarimul akhlaq, tabia zilizokuwa nzuri. Haya yake inampelekea kufanya mahasinul umur, mambo mazuri, na inamweka mbali na kumkinga na mambo yaliyokuwa mabaya. Hii ndio haya inayokusudiwa. Ama haya katika kutekeleza ibada, haya katika kufanya mema, siyo haya inayokusudiwa. Haya hiyo ameikataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inayomzuilia mtu na jambo la kheri, hiyo haifai na wala haitwi haya ya kisheria. Huu ni mgawiko wa matendo ya kiimani. Hapa kuna mambo katika iman, maneno, tunaona la ilaha illa Allah ni neno. Kadhalika kuna matendo, kuondoa udhia, kuondoa udhia, na kuondoa udhia ni sehemu katika imani. Kadhalika kuna ya moyoni, tunasema akida, itikadi, matendo ya moyo. Haya ni tendo la moyo. Ndio maana ahlu sunna wanaitakidi kwamba kwa wao imani ni kauli, kwa wao imani ni matendo, kwa wao imani ni itikadi ile ambayo inaitakidi katika moyo. Haya inakaa moyoni. Haya min a'mali alqalb, ni katika matendo ya moyo, na yote haya yamehesabika kuwa ni katika imani. Tunasema haya kwa kuwa yako mapote mapotovu ambayo yanatoa matendo katika imani. Wanasema matendo hayapo katika imani. Na wako waliosema kwamba imani ni kukiri tu kwenye moyo, wakatoa maneno, kadhalika wakatoa matendo. Wakasema imani ni kumkubali tu Allah, kumkubali Allah, hii ndio imani peke yake. Haya ni katika mapote mapotovu. Sababu ukikubali kwamba imani ni kumkubali tu Allah au kumjua tu Mola wake mtu ndio iman, basi utawatia makafiri katika imani, utawatia makafiri katika Uislamu, utamtia Abu Talib katika Uislamu. Amekiri juu ya ukweli wa Mtume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amekiri juu ya ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini kukiri kwake kule hakukumtia katika Uislamu, pamoja kwamba alisema maneno walaqad alimtu bi anna dina Muhammadi min khairi adyani albariyati dina, nimeshaelewa na nimeshajua kwamba dini ya Muhammad ndiyo dini bora katika dini zote za viumbe. Laula almalamatu au hadharu masabbatin, lau kwamba sikuchelea kulaumiwa au kuchelea kutukanwa mimi Abu Talib, ungenikuta Muhammad katika hiyo dini yako tayari nimeshaikubali kwa uwazi kabisa. Lawajadtani samhan bidhaka mubina, laula almalamatu au hadharu masabbatin lawajadtani samhan bidhaka mubina. Wallahi lan yasilu ilayka bijam'ihim, wallahi hawataweza makuraishi kukufikia kwa ujumla wao ili kukudhuru, hawawezi wakakufikia muda wa kuwa nipo hai, hata uwassada fi turabi dafina, mpaka mimi nizikwe niekewe mchago au mto kwenye kaburi langu. Muda wa kuwa nipo hai hawawezi wakakusogelea kwa kukudhuru. Amekiri hakukiri? Lakini je, kukiri kwake kumemtia katika Uislamu? La, amekubali, i'tarafa, Lakini hilo halitoshi, na yako matendo mengi ya kiimani na wanawazuoni wamejitahidi kuyakusanya kwenye vitabu ili yafikie idadi hii iliyokuja katika hadithi bid'un wa sab'un. Wako katika ahlul ilmi ambayo wamewapekua pekua katika maneno, kuamrisha mema ni katika imani, kukataza maovu katika imani, kutoa sadaka ni katika imani. Wameyaorodhesha wanawazuoni, na miongoni mwa wanawazuoni waliofanya kazi hiyo ambayo ya kuorodhesha matendo ya kiiman, al-Imam al-Baydawi, al-Imam Ibn Hibban, al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, kadhalika al-Imam al-Baihaqi, na ana kitabu kinaitwa Shu'ab al-Iman cha al-Imam al-Baihaqi.